Ya kwamba haki huinua taifa, manake pasipo haki taifa hudidimia. Kwa hiyo dola zote, mahakama na eneo lolote lile ambalo linahusika kusimamia haki za Mtanzania, basi wafanye kwa hofu ya Mungu, wakijua kwamba wao ni watendakazi pamoja na Mungu. Mungu awabariki Watanzania wote. Mungu aibariki Tanzania. Mungu ambariki rais wetu. Mungu awabariki wakuu wa dini wote. Mungu aibariki Afrika pia. Asante sana.
Makofi tena kwa Janet Mabondo. Nimepata message kutoka kwa Alexander Rwakisumbwa, anasema hii mada imembariki sana kama askofu kutoka Mwanza. Tumpigie makofi Bishop Alexander Rwakisumbwa. Na tumepata message nyingine kutoka kwa Charles Sekerwa, naye anafuatilia mkutano huu, anasema mada hizi na wazee waliokaa hapa, Mungu awabariki sana. Tuwapigie makofi maskofu hao. Na mwenyekiti wa makanisa ya Kipentekoste Peter Konki amesema maneno mawili. Anasema, ameniandikia message hapa, anasema hakuna mtu yeyote katika nchi hii anayeweza kupingana na rais aliyesimamisha corona Tanzania na mwenye kichwa cha ajabu kupima mapapai na kugundua vipimo vilivyokuwa vimeletwa Tanzania na vyenyewe vina corona, vile vipimo kupitia vipimo vya mapapai. Hakuna rais katika dunia mwenye kichwa kama hicho, tukishikilie sana. Haya ni maneno kutoka kwa mwenyekiti wa makanisa ya Kipentekoste Peter Konki, askofu mkuu wa kanisa la Elm Pentecost. Na Askofu Rwakisumbwa naye amesema hakuna kijana yeyote anayeweza kupingana na Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati kila maeneo mamachinga, kila maeneo bodaboda wanafanya biashara bila kubugudhiwa na mtu yoyote. Tumpigie makofi Daktari John Pombe Magufuli kwa maneno hayo. Ametupa nafasi nzuri hata sisi viongozi wa dini. Baada ya kusema hayo, nimwalike sasa Angestina Kisuda mchungaji, na mwisho kabisa Mama Mkane, Shami Mkane, ujiandae, utamalizia kwa upande wa wanawake na baadaye tutakuwa turudishe meza kuu. Asante.
Amani yetu, maendeleo yetu. Ninamshukuru sana Mungu kwa kibali ambacho amenipa, na ninamshukuru Mungu sana kwa vile ambavyo ametufanikisha katika uchaguzi wetu na kuwapata marais wetu wateule kwa amani kubwa. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya upande wa vijana. Vijana walijitambua kwamba wao ni vijana na hawakuweza kurubuniwa wala kuingia katika masuala ya uchochezi ili kuivunja amani yetu. Vijana Mungu anawategemea na taifa linawategemea. Kwa hiyo walijitambua katika hilo eneo, hawakuweza kukubaliana na jambo lolote isipokuwa kwa kuwa wao ndio nguvu kazi ya taifa. Wakasema hatuwezi kuingia barabarani, na tunachoweza kukifanya tukubali kile ambacho sheria inasema na wakuu wetu wa dini wanasema na Mungu anasema nini. Kwa hiyo Mungu akashikilia akili zao na ufahamu wao, hawakukubaliana tena kuingia kwenye kuvunja amani ya nchi yetu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana katika hilo. Tukisoma katika kitabu kile cha waraka wa Yohana sura ile ya 2 na mstari ule wa 14, Biblia imeandikwa, nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Kiukweli wamemshinda yule mwovu, ndio maana leo tuko hapa tunamshukuru Mungu kwa amani iliyopo.
Maana watu wa kwanza kurubuniwa ni vijana. Wakishaanza kuingiziwa vitu ambavyo sivyo, wanalibeba kama lilivyo, kwamba wanatafuta haki wapate fedha. Mimi naweza kuambia hivi, kijana, uchaguzi umeisha, maisha yanaendelea, chapa kazi. Uchaguzi umeisha, tumewapata marais wetu wateule. Mungu awabariki na azidi kuwazidishia ulinzi wa kipekee, wasiugue wala wasiumwe chochote, bali wawe na nguvu katika kutuinua katika kila maeneo. Na wewe kijana ukiwashikilia marais wetu kwa kufanya kazi, chapa kazi. Ukishachapa kazi, uchumi utainuka, fedha utakuwa nayo, usirubuniwe na vibaraka. Mungu ibariki Tanzania, wabariki wa marais wetu, wabariki wa Tanzania wote. Amen.